Hatutaki ng'ombe zingine.
Yeah.
Imetosha. Hatuna nafasi ya kuweka ng'ombe. Hatutaki ng'ombe. Wakenya hatutaki ng'ombe.
Raila amekufa na mali yote ya Kenya.
Ulisikia wapi?
Raila ndiye alikuwa anafanya tuna watch news. Saa hii hata news hoteli ndio tutakuwa tuna watch. Hakuna haja ninunue TV kwa nyumba.
Yesu.
Raila yuko nitaona nani? Ati mimi niende tu nitoke na pesa yangu. Nipate Rigathi Gachagua amekaa nyuma ya gazeti. Amekaa ndio huyo.
Hatutaki ng'ombe zingine. Imetosha. Hatuna nafasi ya kuweka ng'ombe. Msilete.
Yeah.
Hatutaki ng'ombe. Wakenya hatutaki ng'ombe. Sisi Wajaluo sisi wote pia tunapeleka ng'ombe zetu yote kwa Raila. Hakuna mahali ya kuweka ng'ombe sasa. Nasikia watu wanaongea mambo ya Kalonzo. Mr. Speaker, acha niongee kwa Kalonzo kidogo tu. Kalonzo Musyoka, ng'ombe ulileta bado ni kidogo.
What?
Ni kidogo.
Jesus.
Sio Kalonzo alileta, ni Wakamba.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Bado chini kupima bwana. Sio Kalonzo alitoa ng'ombe 100. Ni Wakamba walisanyika. Sasa Wakamba wote walitoa ng'ombe 100 peke yake. Hapana. Hadi sasa mtu akiongea ati Kalonzo amevunja rekodi, anatoa ng'ombe 100. Wairia aleta ng'ombe moja. Lakini imesema ya Kalonzo 100. Ndio ng'ombe yetu ya ng'ombe inafaa kuwe na miaka ngapi? Ama akizaliwa pap aitwe ng'ombe. Ati wewe sasa umechukua ng'ombe 100 na kwenye penye unatoka unateseka, hata sasa unalala pale wengi. Hao wanafanya hivi ndio tuone wako nayo. Kama uko nayo mnapeleka, mbona usaidii mwenye ako chini? Mwingine amepeleka ng'ombe 100, ng'ombe 30, mbuzi 50, kuku moja na kanga.
Allah.
So Kalonzo, hata ulete ng'ombe 1 million, kura nayo hatukupei.
What?
Hatukupei.
Come again.
Kalonzo Musyoka, hatulete ng'ombe 1 million, hatukupigi kura. Nitarudia, Kalonzo, hatulete ng'ombe 2 million.
What?
Hatuta kupigia kura. Ng'ombe ya Kalonzo na Ida, hizo ni zao. Hizo ni marafiki tu.
Chai.
Inasaidia raia ya chini ya nini?
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Kwa nini Kalonzo achukua hizo ng'ombe 100 alipeleka kwa Raila? Kwani Wakamba wanasikia vizuri wateseki? Hakuna. Sisi wajinga.
See this idiot I've been standing in for.
Sikupewa nafasi ya kuongea kwa Raila.
Oh my God.
Lakini ningepewa nafasi ningelia 1 week. Unajua mahali amefanya nini? Amenitoa.
Hey! Hey!
So kama unatumia jina ya Raila Amolo Odinga vizuri, kama hako utakuwa somewhere. Na kama alikuwa ukimpinga,
Shut up everybody. Listen.
Utauza njaa yako hadi ukiwa na miaka 90.
What are you saying?
Na kama alikuwa ukimpinga, utauza njaa yako hadi ukiwa na miaka 90.
Mimi nataka kusema hivi.
Useme haraka.
Ndio Wakenya wanasikia uzito wa Raila Amolo Odinga.
Exactly.
Biashara za Wakenya karibu imeharibika yote. Biashara zote zimeharibika.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema?
Mpaka sasa Royal Media inataka kufunga. Sasa news utaona nani kama si Raila?
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing?
Utaona nani?
Kuna venye naweza kubaliana naye kiasi hapo, cause unajua baba ndiye alikuwa newsmaker. Baba ndiye alikuwa na make news. Ulikuwa unaona venye Stephen Letoo alikuwa anamfuata. Hata Stephen Letoo alikuwa na rhyme sana akipeana news za baba. So tangia baba apotee, wiki 2 zinaelekea kuisha, mwezi ndio inaelekea kujaa, baba haonekani kwa gazeti.
Mi nakwambia soko imechafuka. Saa hii newspapers hazina soko kabisa. Na that's why unaona hao jamaa ODM wanasema saa hii even news companies are struggling to deliver.
Gazeti sasa ndio ile imeanguka. Wameandika notice.
Get away.
Utasoma nini kama Raila si headline kwa gazeti? Utasoma Rigathi Gachagua?
Funke!
Ati mimi niende tu nitoke na pesa yangu, nipande pikipiki naenda kununua gazeti, nipate Rigathi Gachagua amekaa nyuma ya gazeti.
Yes.
Amekaa ndio huyo.
What?
Amekaa ndio huyo. Ati mimi ninunue hiyo gazeti? Kwani nimerogwa?
Unamaanisha nini?
Gazeti ni pesa ngapi? Ati ni 150 ama 60. Umejua sisi tunasoma The Star, sisi ni werevu. Ati mimi nitoe 80 bob ama 100. Na ati nipe gazeti, Gachagua ndiyo nyuma ya gazeti. My friend, wacheni uongo. Raila amekufa na mali yote ya Kenya. Raila ndiye alikuwa anafanya tuna watch news. Saa hii hata news hoteli ndio tutakuwa tuna watch. Hakuna haja ninunue TV kwa nyumba. Raila yuko, nitaona nani? Gazeti unahusia nani kama Raila si headline?
Hii ni maajabu.
Utanunua Rigathi Gachagua? Butaluka. Gazeti imeanguka. Hao watu wafunge virago wakwende mahali wanakwenda. Kazi hakuna. Mtoke huko mkuje Jacaranda. At least naweza watch news nikiona Mbeumo kuliko kuona Rigathi Gachagua.
So kando na hao jamaa kukata ng'ombe extra, wanasema saa hii serikali ni yao. Na imagine wamefika to that extent ya kusema hawataki wageni kwa serikali. Wanasema saa hii William Ruto ako sorted, ile team ako nayo iko enough, ati watu wengine wasiingie. Wanasema hizo rumors zinaendelea ati sijui Kalonzo, Kalonzo. Wanasema a, Kalonzo asiingie kwa serikali, yeye akae opposition na kina Gachagua. Mi nakwambia hawa watu wa ODM saa hii lazima watajipendekeza kila mahali.
Hapa kwa Ruto hatutaki watu wengi. Tuko sawa. Ruto amejipanga, Ruto ako sawa. Jamaa anafanya kazi usiku na mchana.
Wacha stori zako wewe bwana.
Ruto anafanya kazi throughout.
What? What did you say?
Yaani amefanya kazi kuliko siku amekaa kwa serikali.
God forbid.
Huyo mtu anarudia na sisi wanasema Wajaluo tupigagi kura. Kama unajua mahali penye huko, kata tu kura yako, si Wajaluo sisi.
Wanabunge wanasema saa hii Royal Media waende wapi? Waende Jacaranda. Yaani bunge la wananchi saa hii watawapatia news kwa sababu wako na knowledge yenye ilikuwa ya baba. Hey, mi nakwambia yenyewe mtu wa muhimu akipotea section zote huhangaika mazee. Wewe una TV saa hii ziko na shida, magazeti ziko na shida, redio ziko na shida. Wale watu saa hii wangekuwa wamefuata baba wamepata kakitu, saa hii hawana mazee. Eh? Yaani ni kama baba alikuwa kitega uchumi bana. Yaani baba amepotea tu hivyo na amepotea na opportunities mazee.